Hi guys. We. Wanasemaga penye kuna moshi kuna moto, na kama hapana moto basi kuna kile kitu warm kinatoa moshi. We. Senior Dave amepost gari yake imetengenezeka, imerudi form, imerudi vile ilikuwa. Yaani iko sawa kabisa, ilipata ajali lakini saa hii iko sawa kabisa, imetengenezwa. Senior Dave amepost pale. Mimi ni fan wa Senior Dave, Senior Dave akiwa na 154 subscribers. Ndio nilikuja kujua Senior Dave. Na hii muda yote nimekaa hapa kwa Senior Dave, ninajua tabia mafans wa Senior Dave. I know how they behave. I know how they talk. I know vile wanajitolea kusaidia. I know it. Kwa maoni yangu, my point of view, my point of view. Yani kama, let me just say, as my point of view, ningekuwa ama ni Senior Dave angekuwa mtu mwenye hataki mambo mengi. Mtu mwenye hataki visirani na mafans. Senior Dave haungeposti gari sahi. Wewe haungeposti gari. Maana mmekuwa Zanzibar. Maisha imekuwa Zanzibar ngumu hadi mnakopa pesa, mnajiingiza kwa loan, mnafukuzwa kwa nyumba, mjalipa, wanawasimamia, mjalipa rent, chakula shida. Sometimes mlikuwa mnalala hivyo. Unajua the way I know your fans, hakuna vile utawa convince wakuelewe. Hakuna vile utawa convince wakuje kuelewa. Hakuna. Mumekuwa mnahangaikia Zanzibar, alafu umetengeneza gari. Niambie vile utawa convince. They will have to talk. Sijui utajidefend aje. Sijui. Yaani kwa maoni yangu kama, for example, kama ningelikuwa wewe na niko na shida kama yako, ningeweka gari parking. Yes, imetengenezeka, but singetumia, ningeweka hapo parking, ni avoid mambo mengi online. Ni avoid mambo mengi hapa online. Ningeweka gari parking, niendelee na hiyo kahaya. Kwa sababu umetoka tu Zanzibar, pap, kesho yake gari, pap. Mafansi hawatakuelewa. Kama nakudanganya Senior Dave, ingia live uanze kuchangisha dhabihu ya Bravo, utaona kwa comment section. Ingia tu live uanze kuchangisha Bravo, utaona vile watu wataongea kwa comment section. Yaani hata mafansi hawatataka kujua hiyo pesa ni fani alikutengenezea gari. Hawatataka kujua hiyo gari imetengenezeka tu, utalipia baadaye. They don't want to know that. Hawatataka kujua hiyo gari ulitoa wapi pesa. Hawatataka kujua ni YouTube ilikuwa inakupea pesa ukalipia, ama unalipa mdogo mdogo, ama umeongea na mtu akutengenezea utamlipa baadaye. My friend, ya watu hawatataka kujua, hawatakuelewa. Hawatakuelewa jameni. They will talk. Vile mimi nimeanza kuongea hivi, they will talk. Senior Dave.
Utajiulizaga, gari imetengenezwa, tuko tunatafuta pesa ya dhabihu ya Bravo, tumekopa loni kwa Amina, eh? Kwani pesa imetengeneza gari imetoka wapi? Utataka kuwaelezea vile gari litengenezeka, hawata kuunderstand, hawata kuunderstand hata kidogo. Kila kitu utakuwa unasema watakuwa against it, watakuwa against it. Eh, nani ajui mafansi wako? Nani ajui mafansi? Nani? Hmm? Unajua wanajiuliza Ibrahim na Chalo hawajapatikana. Bravo inafaa atolewe dhabihu, haipatikani. Wewe ndio huyu umetengeneza gari, yaani gari ilitengenezewa mawe. Hiyo ndio maswali wanajiuliza. Hiyo ndio maswali wanajiuliza Senior Dave. Senior Dave. Hiyo ndio maswali mafans wanajiuliza. Kama ukijua hivyo, kama haujui Senior Dave, jua saa hii hiyo ndio maswali iko arising. Ina arise. Jua hivyo. Jua tu hivyo. Siku rahisi. Alafu umepost. Ndio watu wana comment amen, amen, amen. Lakini amen hujui amefikiria nini ndio akaandika tu amen. Yaani haujui anawazako nini kwa akili yake. Haujui ni maswali gani amejiuliza. Na hata kutaka kuongea mengi akatype tu amen. Haujui. You don't know. People are different. We? Anyway, sitaki kuingilia biashara ya watu. Mimi vile nilisubscribe kwa channel, wacha nifuate tu mambo ya channel pole pole kidogo kama nimenyamazako. Yes, sitaki kwa mambo mengi. Bye bye guys. Continue subscribing we.